Makasisi kaunti ya Garissa wakiongozwa na Kasisi Joseph Mwasia wamesema ni wakati wa viongozi kuja pamoja na kuhubiri uwiano baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Kasisi Mwasia aliyesoma ujumbe kwa niaba ya makasisi wa kaunti ya Garissa amemtaka Rais mteule William Ruto kuwa kwenye mstari wa mbele kuhakikisha anahubiri amani na maendeleo ya nchi.
We need to unite together and begin to work together because our country Kenya now needs to be lifted where it is economically. We are thankful for God Almighty to give us our elect president, Dr. William Ruto, and his deputy, His Excellency Rigathi Gachagua,
Kwa hapo zote.
and we receive them that they may guide us to take our nation forward.
Mwasia amesema makasisi wapo tayari kuwasiliana na kutoa wasia kwa magavana na viongozi wengine katika kaunti mbalimbali ili uwiano na maendeleo ya nchi yapatikane bila hofu yeyote.
Indeed, God has heard our prayers and given us peaceful election and given us elected leaders. The Bible tells us in the book of Proverbs chapter 18 verse 18, I quote in Swahili, ya kwamba kura hukomesha mashindano.
Anakuja. Kuna gari anatuma.
So, competition is over.
Oh, ndio anatuitia gari.
We want to reiterate that this peace must prevail beyond this season.
Oh, so imekuwa overtaken na events.
This peace and the tranquility, coupled with the prayers, must form the foundation in which our new country, Kenya, must be built upon.
Kasisi wa kanisa la EAPC Ibrahim Kamwara ametoa mwito kwa mahasimu wa kisiasa kutafuta suluhu, huku akimtaka Rais Kenyatta na Rais mteule William Ruto kutafuta afueni.
Tumesomewa Biblia ikisema kura humaliza magombano. Kwa hivyo kama kulikuwa na mahali popote watu hawakupatana, ni vizuri mwananchi ameongea na amepiga kura yake, na kura zikawa nyingi kwa yule ambaye alishinda. Kwa hivyo hata kama kulikuwa na wale ambao walikuwa na kutokuelewana, kwa sababu tulikuwa tunasikia na kusoma kwa magazeti, tunasikia kwa redio. Ni maombi yetu kwamba yaishie hapo, kwa sababu neno la Mungu linaposema kura humaliza magombano linamaanisha namna hiyo. Kwa hivyo hata kama ni mimi ningekuwa ninasimama, kama vile kulikuwa na pastor mmoja alikuwa anataka kusimama kwa sababu ya urais, si aliposhindwa si alikubali. Kwa hivyo hakutakikani kuwa na mambo yoyote mengine.
Makasisi hao pia wamesema viongozi wanafaa kutatua shida za Wakenya, haswa kutatua swala la ukame ambalo linaathiri mamilioni ya Wakenya. Kaindo Stefano, Ebru TV.